Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebao, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutwaa kombe ili la ligi kuu Tanzania bara ambalo ameweza kushuhudia safari hii. Mambo kidogo yamekuwa sio mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia wakiachwa kwa alama 51 ambazo Yanga iko nazo mpaka sasa hivi kileleni pale akiwa na michezo 19, huku wekundu wa Msimbazi naye akiwa amecheza michezo 19 akiwa na jumla ya alama 41, tofauti ya alama 10 ambazo wekundu wa Msimbazi bado wanadaiwa na klabu ya Yanga. Lakini wekundu wa Msimbazi wanakuambia bado ubingwa kwao ni bado ni asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo bado kwenye safari ya ubingwa na wenyewe wamo, hawajakata tamaa. Lakini kubwa zaidi unafahamu kwamba Simba wamewekeza nguvu za kutosha kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hapa nazungumza klabu ya kombe la shirikisho, kumrazi, kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo sasa hivi wapo hatua ya robo fainali ya kombe hilo la shirikisho, ambako safari hii unaambiwa kwamba wanahitaji kuweza kufika hatua ya nusu fainali wakiweza kucheza dhidi ya Orlando Pirates pale tarehe 17 ya mwezi huu, ukiweza kushuhudia dimba la Benjamin William Mkapa Stadium kuweza kufungwa VAR kwa mara ya kwanza na kupitia wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kuondoka Bwana Haji Sunday Manara kama afisa habari wa klabu ya Simba, wakaweza kumteua moja kati ya waandishi mahiri kabisa. Hapo anazungumzia Bwana AHMEDY ALLY, ukiweza kushuhudia akiweza kukaimu nafasi iliyoachwa na Bwana Haji Manara ambaye sasa hivi ni afisa habari wa klabu ya Young African. Kumbuka kuondoka kwa Manara kuweza kuwa ni kwa jambo jema, bali tifutifu iliweza kutokea, ndio maana akaweza kuondoka. Kila mmoja anafahamu kuhusiana na story hiyo. Sasa unafahamu kwamba kumekuwepo na vijembe vya hapa na pale kuhusiana na msemaji mpya wa klabu ya Simba, amekuwa akiweza kupigwa madongo hususan na watu wa Yanga wakiweza kumtania kwamba Bwana AHMEDY ALLY ana gari, amekuwa akiweza kupanda daladala, kwamba msemaji wa timu kubwa anapandaje daladala. Sio kwamba kitu kibaya kuweza kupanda daladala, lakini wakati mwingine kutokana na hadhi ya klabu ya Simba na ukubwa wa nafasi yake iliyopo, watu wakawa vile wanaona kama vile sio kitu sawa. Sasa unaambiwa wekundu wa Msimbazi wameweza kumfanyia bonge la surprise, kuweza kumpatia chuma kizito kweli kweli Bwana AHMEDY ALLY, kama ilivyokuwa kwa Manara alipoweza kutoa ndani ya klabu ya Young African, GSM aliweza kumpatia moja kati ya gari kubwa sana pale V8 kuweza kutembelea. Sasa wekundu wa Msimbazi na wenyewe wameamua kuweza kuvunja na wenyewe kabati la pesa na kuweza kudondosha mchuma mkali kuweza kumpatia Bwana AHMEDY ALLY. Hapo nazungumzia V8, moja kati ya gharama gari zenye gharama hapa Tanzania. Wameweza kushuhudia wakitembelea viongozi mara nyingi na watu mashuhuri, wasanii wakubwa wakubwa ndio wamekuwa wakiweza kutumia gari hizo. Kwa hiyo na yeye pia safari hii ameendelea Kupewa ile heshima yake ambayo alistahili kuweza kupewa. Kweli Bwana AHMEDY ALLY anaupiga mwingi kweli kweli, na umeweza kushuhudia mabadiliko makubwa safari hii kwenye management ya swala la habari pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Amekuja na vitu vipya sana ambavyo vimeanza kuwashangaza hata timu zingine za ligi kuu. Kwa hii ndio story kuhusiana na Bwana AHMEDY ALLY kuweza kupewa ndinga hilo. Kwa taarifa zaidi weka alama ya kengele hapo ukibonyeza, kisha ukasubscribe.